Mojawapo ya masuala ambayo nimekuwa nikiulizwa ni kuhusiana na mjamzito anaweza kuendesha gari mpaka lini au mwisho lini mjamzito kuweza kuendesha gari. Unakuta mjamzito labda na gari lake anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kuendesha, au inawezekana anaenda kazini kwa gari. Kwa hiyo mwisho lini kutumia gari katika kipindi cha ujauzito? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja. Kuhusiana na uendeshaji wa gari au matumizi ya gari, mwisho lini katika kipindi cha ujauzito, kwa kweli hakuna mwisho, japo kuna tahadhari mbalimbali ambazo unaweza ukazichukua au ukatumia kama huo ni mwisho wako, inategemea na hali yako, lakini hakuna andiko ambalo linasema kwamba mwisho kipindi fulani ambacho mama mjamzito anatakiwa aendeshe gari mpaka kipindi fulani ndio mwisho wake. Labda inaweza kawa mwisho pale unapoanza kuona kwamba kuna dalili za uchungu au kuna uchungu umeshaanza kuchanganya, labda inaweza kawa ni mwisho wa wewe kuweza kuendesha gari yako. Lakini mama mjamzito anaweza kaendesha gari kwenye vipindi vyovyote vya ujauzito, iwe miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati, miezi mitatu ya mwishoni. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wanakuwa na changamoto za ujauzito. Kwa mfano, unaweza kukuta mama huyu ana kizunguzungu, mama anapata kichefuchefu mara kwa mara na anatapika, mama huyu amekosa usingizi. Endapo umekosa usingizi, inaweza kawa athari kwa wewe kuendesha gari, kwa sababu unaweza kusababisha ajali. Unaweza kawa ulikosa usingizi kulala usiku, halafu mchana ukasinzia ukiwa katika safari yako ya kuendesha gari, na hii italeta changamoto. Kwa hiyo kwa watu kama hawa hawataki kuendesha gari. Kuna wale ambao mimba zao zinatishia kuharibika, damu inatoka, labda wale wana placenta previa. Kwa mfano, mtu anatoka damu mimba yake na wiki 28 kwenda juu kwa huku Tanzania, au ana shida mbalimbali za ujauzito, labda chupa yake ni dhaifu, labda mlango wake wa uzazi ni dhaifu na ameshonewa, huyu mtu haruhusiwi kuweza kuendesha gari au kuwa kwenye vyombo vya moto mara kwa mara, anahitaji muda mwingi kuweza kupumzika. Kwa hiyo swali hili linajibiwa kulingana na mtu na inatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Unapoendesha gari mama mjamzito, hata kama tumbo lako limekuwa kubwa, unaweza ukavaa mkanda vizuri na ukaendesha gari. Lakini pia kwa wale ambao wanahisi tumbo ni kubwa na anakosa, anakuwa uncomfortable au anakosa ile kuwa huru kuweza kuendesha gari, anaweza asiendeshe, akatafuta tu mtu au mume wake au dereva au ndugu yake akamsaidia kuweza kuendesha kama unapata shida. Lakini hata kama tumbo ni kubwa, unaweza kuvaa mkanda vizuri na ukaendesha gari lako vizuri likakufikisha sehemu ambayo unataka kufika. Sio safari ndefu, kwa sababu safari ndefu mara nyingi tunasema kwamba unaweza ukazifanya miezi mitatu ya katikati. Miezi mitatu ya mwisho ya mwanzoni kunakuwa na changamoto kwamba mtu anaweza kuwa na kichefuchefu na shida mbalimbali ambazo zinaweza kumpelekea yeye asiweze kusafiri akiwa comfortable na ikamletea shida sana kwa sababu ya ile safari inavyokuwa. Lakini miezi mitatu ya mwishoni sio mizuri endapo mimba yako ina shida shida, au hata kama ni kawaida, mimba inapofikisha labda wiki 32, wiki 36, hususan miezi mitatu ya mwishoni hautakiwi kuweza kusafiri umbali mrefu. Kwa mfano kilomita 200, labda unatoka Njombe unaenda Dar es Salaam, hutakiwi kwenda kusafiri kwa miezi mitatu ya mwishoni, au unasafiri kutoka Mwanza unaenda Dar es Salaam. Miezi mitatu ya mwishoni si vyema sana kuweza kusafiri. Lakini kama unaweza, uko comfortable na hakuna shida, unaweza kusafiri. Lakini mimba ikifikisha wiki 36 hauruhusiwi kuweza kusafiri umbali mrefu wa kilomita 200 kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kwa sababu wakati wote inaweza kaleta shida wakati ukiwa katika safari yako ambayo ni inawezekana unasafiri kwenye mabasi ambayo ni ya public na ikaleta shida. Lakini kuhusiana na swala la leo kwamba mama mjamzito anaruhusiwa kuendesha gari mpaka lini, kwa kweli hilo linategemea na mtu mmoja au mama mmoja mjamzito na mama mwingine, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kawa yuko comfortable na akaendesha gari mpaka anafikisha wiki 36 anaendesha vizuri gari. Kuna mwingine anaweza asiendeshe kabisa gari katika kipindi chake chote cha ujauzito. Kuna mwingine anaweza kawa anaendesha kwenye vipindi vya katikati, miezi mitatu ya katikati ya ujauzito kaendesha, labda na miezi mitatu ya mwanzoni kama hapati kichefuchefu, hapati kizunguzungu, hapati changamoto zile za ujauzito, labda wakati mwingine awe na usingizi, kwa sababu wengi wanakuwa wanachoka sana, anaweza kawa anasinzia, hivyo haifai kukaa kwenye chombo cha moto barabarani kwa sababu inaweza kaleta shida. Kwa hiyo ni vema kuweza kuzungumza na daktari wako ambaye anakuona kwamba naweza kuendesha gari au siwezi kuendesha gari katika kipindi cha ujauzito, kwa sababu yeye ndio atakuwa na majibu sahihi zaidi kuliko kiuliza watu ambao wako mbali au ukasikiliza ushauri wa watu wa mtaani. Kwa hiyo ni vema kwamba unapoenda kliniki unaweza kuuliza, bana, naruhusiwa kuendesha gari mpaka lini, na ukapewa jibu lako kulingana na hali yako ulivyo, kulingana na wewe ulivyo, kwa sababu kama nilivyosema kwamba jambo hili linahusiana na mtu mmoja mmoja, sio kwamba liko universal kwamba mtu fulani anaruhusiwa kuendesha gari mpaka kipindi fulani. Kusafiri kwa ndege nilisema kwamba mwisho wiki 36. Ukifikisha wiki 36 hauna shida yoyote, hauruhusiwi kuweza kusafiri kwa ndege. Lakini chini ya hapo, miezi mitatu ya katikati unaweza kusafiri kwa ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama mimba yako haina shida yoyote. Lakini kumbuka kwamba kama mimba yako haina shida yoyote lakini imefikisha wiki 36 hautaruhusiwa kusafiri kwa ndege. Kuhusiana na matumizi ya gari iko tofauti.
Kwa mtu mmoja na mwingine. Ni vyema kuweza kuwasiliana na mhudumu wako wa afya, mkunga, daktari au nesi anayekuona na atakushauri ipasavyo kulingana na anavyokuona wewe na ujauzito wako. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Kuna watu wamekuwa wananiuliza kwamba usafiri upi ni mzuri kuweza kuutumia kwa safari ndefu kwa mama mjamzito, kwa sababu tunapenda mama mjamzito asafiri kwenye usafiri ambao hauna mitetemo sana. Usafiri upi ni mzuri? Kuna video hii hapa nimeelezea kwamba mama mjamzito unatakiwa usafiri kwa usafiri upi ambao ni mzuri kwa umbali mrefu, labda unatoka Mwanza unaenda Kigoma au unatoka Dar es Salaam unaenda Kigoma, usafiri upi ambao ni mzuri wa kuweza kuutumia katika kipindi chako cha ujauzito, kwa kile kipindi ambacho unaruhusiwa kuweza kusafiri. Unaweza ukajua vizuri kuhusiana na hii video, uka click suggestion hapo na ukajifunza lini unaweza kusafiri, kipindi gani na usafiri upi mzuri wa kuweza kusafiri. Click hapa na ukajifunza. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Karibu sana.